Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Tuko pia na InoWaBelle.
Oh, yeah.
InoWaBelle.
Ah.
Alituambia mbadilisha jina. Sasa anaitwa nani vile nilisahau last time alikuja hapa.
Sasa hivi ukianza InoWaBelle ni mbali sana.
Inakuwa Wabelle.
Okay, tuanze na nini?
Tunawapa watu kazi sana kutafuta tafuta huko mitandaoni wapi. Sasa hivi tunaitwa tu Wabelle.
Kwa hiyo Wabelle.
Wabelle.
Yeah.
Ino haipo hiyo.
Ino ishatoka mimi.
Okay.
Ule mchezo wa dada kujiita kwa mfano mimi hapa, mimi kwa mfano sasa. Mimi hapo ndo na date na wewe. Alafu najiita Bella Waino.
No.
Ile inaruhusiwa hiyo? Au wadada waache sasa hizi?
Kiitifaki
Wadada wametumia jina lako vibaya.
ilikuwa zamani hiyo. Ilikuwa zamani, tuiache kidogo.
Ah, tuachane nayo au sio?
Okay, sawa. Wewe ni mtu ambaye uko karibu sana na Mtata.
Yeah, niko karibu naye sana.
Kuhusiana na MtataWaUkoo EP. Oh, kwa namna yoyote ile unaweza ukaizungumzia vyovyote vile kwa ufupi sana.
Au unaizungumziaje yani?
Asee, kwanza niseme kwanza haya ni mapinduzi ya muziki wa hip hop.
Okay.
Okay.
Ni vitu ambavyo tulikuwa tunavipambania kwa muda mrefu sana.
Okay.
Na hisi kama sasa ni mwaka wa 4 wa 5, au sio Mtata? Mwaka wa 4 wa 5 tunapambania kufikia hapa tulipokuwepo. Nakumbuka hii sio EP ya kwanza sisi tunaifanya.
Yeah.
Ikiwa G2P amekaa hapo. Hii ni EP ya pili tunaifanya. Ingawa EP ya kwanza tuliifanya haikuleta tija yoyote, lakini haikutuumiza sana.
Okay. Ndio.
Ah, yeah.
Lengo ilikuwa ni kufikia hatua ambayo tunafikia sasa hivi. Ukiangalia MtataWaUkoo EP ni EP ambayo sio tu ya Nachingwea.
Yeah.
Mtwara, Mbeya, kuna watu wa Iringa, kuna watu wako Dodoma wamefanya,
Oh, yeah, yes.
Okay.
kuna watu wako hapa hapa Nachingwea wamefanya. Sasa imagine hao watu wote, alafu leo tunaupeleka muziki wetu huko. Yaani tunaupeleka muziki wetu huko.
Yeah.
Ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengine wanatamani kukifanya. Kwa hiyo hip hop ya Nachingwea imekuwa ni revolution ambayo tulikuwa tunaipambania kwa muda mrefu sana.
Basi tumpe maua yake G2P kwa sababu kwenye hip hop kusimama tu hapo vijembe vinakuwa vingi.
Oh, yeah, oh, yes, yes.
Ni kweli, ni kweli.
Hip hop utaimba Nachingwea babu.
Ni kweli, ni kweli,
Sikilizia we. TK mwenyewe amestaafu juu eh. Haimbi siku hizi, achana na hizo tunamwambia mkuu kweli, yani tuseme kweli.
Ah, yeah. Ah, yes.
TK mwenyewe ameachana na mziki.
Hawezi kustaafu najua.
Usiogope, hawezi kufanya kitu yani.
Eh, azingue yani hapa chomoe, chomoe. Yes.
Hawezi kufanya kitu.
Eh,
Wewe unasema tu kweli. Okay. Ukiambiwa utoe ngoma moja, yani zibakie tano kwenye MtataWaUkoo, utatoa ngoma
Na
Mtata huko.
gani?
mimi nitabaki na fikra kwa sababu
Yani hiyo inabidi itoke alafu zibakie tano.
Eh, zibakie tano kwenye sita, isitoke moja ibaki sita.
Hiyo ambayo unahisi hii hapa, hii haijalishi ni bonus track au ni nini. Yani wewe tu ukiambiwa kwamba kwenye MtataWaUkoo hapa si ngoma sita, na wewe nahisi ni mtu wa karibu sana G2P, umezisikiliza, unazijua.
Yeah, yes. Tutoe moja.
So tukikwambia pale toa moja ili zibakie tano, wewe utatoa ngoma gani?
Asiye mpaka ngoma zinafika hapa.
Yeah.
Wala usimuonee huruma, wewe toa.
Maana yake hapana, mimi ujue
Ah, we mchane tu, mchanue tu.
Hapa mambo ya kuonana huruma.
nyinyi watu wote mnajua mimi G2P sio mshikaji wangu. G2P
Yeah.
Unaona
ni sehemu ya familia yangu.
Ah,
sasa?
Unajua
okay.
So unaona kwa mambo jambo lishaingia mambo ya familia tena kuna ngoma nyimbo.
Tayari yani hapo hakuna tena kitu.
Nisikilize sasa, yani ni familia yangu, ni mtu ambaye vitu vingi hata kama watu wasijue kama mimi navijua, mimi navijua mapema sana.
Haya.
Kwa hiyo hata hizo suggestion ya hizo
Ah, yes.
Kwa hiyo
ngoma, hata hiyo idea ya nini nini kila kitu.
hata ngoma iitweje wewe ndo una share.
Hata ngoma itweje, muda mwingine tuna share, muda mwingine anaambiwa kuna ngoma fulani imetoka, nimeifanya hivi sijui na nini, unajua zile pale.
Okay.
Okay, oh yes, yeah.
Kwa hiyo mniambie nitoe ngoma kwenye ngoma ambazo nilishiriki mwenyewe kusema hizi kusuggest
Haitoki. Na hapo ameshaingiza swala la
Yeah, suggest.
zikae, haiwezi kuwa hiyo rahisi sana.
familia. Ngoma gani unaipenda sana?
Na mimi kuna ngoma mbili nazipenda.
Kwanza?
Ngoma, tuseme ngoma tatu nazipenda sana.
Ya kwanza?
Na nazipenda kwa sababu zina historia kwenye hizo ngoma.
Ya kwanza?
Ngoma ya kwanza ni Technic.
Ya kwanza?
Okay.
Technic naipenda sana kwa sababu ni ngoma ambayo historia yake
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Technical member watu wangapi?
ameimba yeye na Brother Lego.
Na Ligo Master. Ndio ile ndio.
Ambayo amefanya kwa Didami.
Technical tuna rap kwa miko, hatufanyi kama wao.
Ngoja kwanza natafuta sasa kiitikio. Mbona G2P unanifanyia hivyo? Ni kama nilisikia ndio ile wanaimba. Mungu wangu.
Yaani kwa nini naipenda hiyo ngoma?
Nimesahau eti.
Ni ngoma ambayo kwanza mimi
Ukikumbuka utamwambia, ha?
Nimekumbuka. Subiri, subiri nimekumbuka.
nimeambiwa.
We don't judge, we ndio hiyo.
Yeah.
I know the song. Kwa nini unaipenda Technical?
Ni ngoma ambayo kwanza ilifanyika, haikuwa kwenye fikra ya kufanyika kama hivyo naamini. Kwa sababu ni ngoma ambayo mdundo ulikuja, nikaambiwa tu asubuhi bwana tumefanya ngoma kwa nani, afu nilikwenda kusikiza ile ngoma niligundua kitu kipya kwa G2P.
Kwa Didami.
Unajua G2P zamani alikuwa mtu wa kukama sana, yani anakama sana.
Anakamia.
Na abadilike, hataki kubadilika.
Abadilike hata kubadilika, naona kama mshikaji wangu fulani hivi.
Amebadilika mwenyewe. Kumbe umeona eh?
Oh, yeah.
Finally.
Lakini ni mtu ambaye alifanya kitu cha tofauti sana. Brother Rego ni shahidi, nilimwambia pale pale G2P, of course now you do good.
Ah, kweli. Yes, tupe maua yake, tupe tu
Oh yeah, ametisha yani, ametisha.
Nilimwambia kabisa, yani
Okay.
maua kwamba kuna mahali amechange afu umemwambia.
sikuwa mnafiki na G2P anajua mimi akinizingua waga anamwambia kabisa.
Na
Anaonaga kwenye magrupu unaonaga, yes, yeah.
Nilimwambia G2P hii kitu ulifanya is a very amazing na ni kubwa sana na hii ngoma.
ni kubwa. That's good.
Yes.
Kwa hiyo unaipenda kwa sababu umeona amebadilika.
Ila akawa na mapepe na ile ngoma sijui hivi, kaambia tulia kwanza. Wewe una agenda ya EP, usiichezeshe kwanza ngoma.
Poa.
Iache kwanza pembeni.
Na
Ngoma ya pili ambayo naipenda ni Fikra. Kwa nini Fikra? Fikra ni ngoma ambayo mimi nimekaa kwenye verse.
Alafu siipende.
Yeah.
Famasi I love you.
Ni ngoma ambayo nimekaa kwenye verse.
Okay.
Siipendi kwa sababu nimekaa kwenye verse.
Ni kwa sababu
Naipenda kwa sababu ni ngoma ambayo imetusumbua kufanya kazi.
kufanya kazi. Mko wangapi kwenye Fikra?
Kwenye Fikra tuko watatu.
Na nani?
Brother.
Na Ligo Master. Yeye tena.
Chorus killer.
Chorus killer.
Bwana we.
Genius of chorus, you know?
Okay. Jina kibao, mengine jipya, yes.
Hilo jina jipya. Sawa, sawa.
Kwa nini? Kwa sababu imetusumbua kipengele gani? Kwanza ilitupatia muda kumtafuta mtu ambaye atakaye kukaa kwenye chorus.
Okay.
Lakini pia mimi hii ngoma nimefanya kipindi ambacho nipo kwenye wakati mgumu sana wa mazingira yangu ya kimaisha,
Okay. Okay.
Oh yeah.
lakini pia changamoto nyingi nyingi ambazo zilikuwa, lakini
Kama binadamu sasa, kama mwanaume.
Yeah, kama baba au kama kijana.
Kuna zile changamoto zinakukutaga binadamu wote, ila kuna zile changamoto mwanaume anapitia.
Yeah.
Hizo mimi sitaki kuongelea. Ndio naelewa.
Kwa hiyo nipo kwenye kipindi kigumu sana kipindi hiko, ila niliforce nikafanya project ambayo of course
Okay. Uliforce uwe sawa ili ufanye hiyo kazi.
siku ambayo ananipigia simu G2P, oya kuna project huku.
Oh yeah.
Nilikuwa home nimelala nakumbuka. Nikaenda siku ile ile niliforce, unajua nilipiga sana nani vitu fulani hivi. My energy ili nikae sawa, brain ikae sawa. Nikaandika verse, baadaye ile verse nimeimba kipande kirefu akanikatisha. Akaniambia hapa panatosha, mistari 8 tu inatosha. Nikamwambia oya, mimi narudi sasa hivi.
Hizo hayo ndo matatizo ya G2P sasa.
Nikamwambia mimi narudi sasa hivi rafiki yangu, naenda narudisha kwenye industry.
Yeah.
Okay.
Umeona tena, kwa hiyo niachie hii nafasi. Kwa hiyo baadaye tulizungumza sana kifamilia na Brother Rego.
Kwa hiyo kafanya.
Tulizungumza sana, nikapata tena nafasi nikamalizia verse yangu.
Okay.
Lakini pia bado ngoma ilikaa kwa sababu ya kumtafuta mtu wa kukaa kwenye chorus. Tukapata kipindi hiko ndo mimi mara ya kwanza, sitaki niwe mnafiki, mara ya kwanza kabisa namsikia Brother Rego anafanya chorus, best chorus kwenye muziki wa hip hop kwa Nachingwea.
Okay.
Sawa. Sasa sisi tutasema maneno gani hapo?
Mwamba apewe maua yake.
Sisi tutasema maneno gani?
Ngoma ya tatu naipenda.
Wakati tayari nyinyi wenyewe mnakubali.
Ngoma ya tatu naipenda ni ngoma yenyewe imebeba title ya EP, Mtata.
Ngoma ya tatu? Mtata wa Ukoo.
Kwa nini Mtata? Ni issue ambayo imeenda, ni ngoma ambayo imeenda kufungulia dunia. Kwa sababu EP haitasikilizwa na Nachingwea tu, itasikilizwa sehemu nyingi.
Yeah.
Kesho itazungumzwa jina la InoWaBelle, itazungumzwa jina la
Okay.
Yaani kweli.
Malindi, itazungumzwa jina la nani, la nani, la nani. Ila ni kwa sababu ya kuna watu,
Uliziwa sana mimi, pewa sana namba, tuma humu hizo nyimbo na atanipa sana vote.
kwa sababu kuna watu wamekaa, ni watu tofauti tofauti. Na nikwambie ukifanya kitu kama hichi hapa kitaonekana hapa nyumbani kitaonekana cha kawaida.
Ya
Ya kawaida, yes.
Kwa sababu ndo tulivyozoea.
kweli, kweli.
Lakini kikitoka nje ya hapa ni historia kubwa sana.
Ni kizuri sana, ni kikubwa kwa sababu ya
Na watu wanatamani kusikia Nachingwea kuna test gani, Nachingwea kuna test gani.
sana.
Kwa hiyo ni jambo kubwa. Yeah.
Kwenye hiyo EP.
Kwa kwenye
Kwenye
Wewe unafikiri
EP,
EP.
mshikaji ana changamoto gani? Yaani kwamba tulianza kuuliza na Chorus Killer, tukaja tuzungumza na madam hapa, lakini tukazungumza na Malindi.
Bwana, sasa unataka kuongelea na mambo ya familia?
Yaani no, haiangalii hiyo.
Haya. Haya. Haya.
Hebu niambie ni changamoto gani ambazo mwamba anazo?
Haya. Changamoto gani ya EP? Ya bwana Mtata kweli?
Yaani tuache mambo ya familia. Yaani wewe ni chane tu mwamba.
Haya, ngoja tu.
Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo navionaga kwenye magrupu, hawa jamaa wawili wana kitu kimoja.
Na wanaamua tu kuchanganyisha game.
Kuna wakati anaweza kwamba bwana, usinihusishe, lakini ametoa domo hapa anamwambia mwenzake usinihusishe. InoWaBelle hajui. Sio, unaelewa? Sasa leo nataka uniambie jamaa ana changamoto gani au ana matatizo gani hasa jamaa?
Kipi ambacho huwa kinawafanya mpishane?
G2P kama mwanadamu ana changamoto zake.
Okay. Ndio unatuambia hapa tunajua za zipi hizo zipi.
Ana changamoto zake kama mwanadamu.
Ubinadamu umeingia
Aha, ni zipi hizo sasa?
Kila moja anazo, lakini mimi kwa upande wangu naweza kusema
hapo. Ai.
Oh yeah.
kwamba G2P ni mtu ambaye minda sana kama ukimzingua.
Okay.
Yaani mimi niwe tu wazi kwa sababu mimi ni mtu ambaye hakuna mtu ambaye amewahi kuboo na G2P muda mrefu sana hapa town.
Okay.
Kuliko wewe.
Kabla sasa hivi.
Kukuzidi wewe.
Yeah.
Mimi yani G2P sehemu nyingi sana.
Sasa hapo ndo basi.
Niko naye sehemu nyingi sana.
Oh yeah.
Tumeuawa.
Hatari hiyo.
G2P ni minder.
Kama utamzingua.
Kama utamzingua ni minder, na ni minder kweli.
Ukizingua yani.
Yani kama ukizingua hakuachi yani.
Kavu kweli yani.
Basi, basi.
Kavu yani. Hip hop
Hakuachi.
Basi.
inaishi na yeye.
Lakini ni mtu ambaye Yaani ana mind afu achelewe kupotezea. Yaani yuko hivyo.
Okay, okay.
Afu ni mtu ana mind afu
Yaani ana mind kiume yani. Yanaisha yani.
Anaisha. Aweki maoni kama.
achelewe kupotezea. Achelewe kupotezea. Yeah, yuko hivyo.
Kuna mtu anaweka kama mambo moyoni.
Ah, sasa wewe usinigombanisha na watu.
Hayuko hivyo.